Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza kuhusu walipokuwa, yani wahiya tajri bihim, kama alivyoeleza katika sura Hud, wahiya tajri bihim fi mawjin kaljibal wanada nuhun ibnahu ya bunayya irkab ma'ana qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma' qala la 'asima al-yawm. Nuhu alipokuwa akimwambia mwanawe wakati gharka imeanza na maji yanapita kama mawimbi makubwa kama majabali, akamwambia mwanawe, panda mwanangu ndani ya safina. Yule mtoto akamwambia, ya abati saawi, mimi nitajilinda kwenye mlima, nitapanda kwenye mlima, yani maji hayatonifikia. Ikawa sivyo alivyokusudia au sivyo alivyotarajia, maji yakamfikia. Fahala bainahuma almawju fakana min almughraqin, akaadhibiwa. Ni alaka na tutaipata si moja tu kwa Nabii Nuh, kuwa hapo alipomwita mwanawe kuna majabali yametajwa ndani ya Qur'ani. Vile vile ile safina ilipotulia ya Nabii Nuh imetajwa kuwa imetulia katika mlima. Ama akiwaeleza Banu Israila na ukaidi wao walivyokuwa wakitembea katika ardhi katika jangwa, akaeleza vile vile Mwenyezi Mungu, wa idh natakna fawqahumul jabal, ilipoinuliwa ilibidi wakati mmoja, na hiki ni kisa tutakieleza kwa urefu pengine katika darsa zetu tukieleza majabali, ikabidi wapate kutishiwa kwa kuinuliwa jabali juu yao kwa sababu ya ukaidi waliokuwa nao, ili wapate tu kuingia katika ardhi ambayo kwamba walikuwa wanaahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotishia kuwa lau hamtofanya basi hili jabali litakuwa ni kuwaporomokea. Ama watu wa Nabii Salih, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wakanu yanhituna min aljibal buyutan aminin, walikuwa wakijenga majumba ya kifahari, na Nabii Hud vile vile watu wake wakijenga kwenye majabali. Wao kwa umri waliopawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaona wakijenga nyumba za kawaida zitakuwa zenye kupomoka, zitaharibika na kubomoka kama wao hawajamaliza umri wao. Ikawa waona pahala pazuri pa kujenga ni kwenye majabali. Ama majabali yana ibada. Majabali katika viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu hufanya ibada. Majabali yanamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal-qamaru wan-nujum wal-jibal wa kathirun minan nas wa kathirun hakka alayhim al-'adhab man yuhinillahu fama lahu min mukrim inna Allaha yaf'alu ma yasha, kama ilivyokuja katika sura Al-Hajj. Hamuoni Mwenyezi Mungu anasujudiwa na kila kitu. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardh, hamuoni kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kinamsujudia, vile vilivyoko ardhini ama wale walioko ardhini na wale walioko mbinguni, wote wanamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washamsu wal qamar, na jua vile vile inamsujudia Mwenyezi Mungu, na mwezi vile vile, wanujumu, na nyota vile vile zinamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waljibalu, na majabali kama alivyotaja Mwenyezi Mungu katika aya hii, inamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washajar wadawab, na miti na mimea, ni mimea na wanyama. Washajar wadawab wa kathirun minan nas, na wengi katika watu vile vile wanamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kathirun haqqa alaihim al'adhab, na wengi kwao imewajibika kuwa ni wenye kupata adhabu. Man yuhinillahu fama lahu min mukrim, mwenye kuongezwa, mwenye kudhalilishwa na Mwenyezi Mungu hakuna mwenye kumnyanyua akamkirimu kuwa huyo atakuwa mwema. Inna Allaha yaf'alu ma yasha, Mwenyezi Mungu hufanya anavyotaka. Al-Imam Ibn Kathir akaeleza sijida ya nini ya majabali ni namna gani, akasema ni kwa vile vivuli vyake na kwa vile kuzuia nini ule upepo wake na kadhalika. Majabali yanafanya ibada nyingine, si sijida tu, yanamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majabali yanamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ushahidi wa aya za Qur'an, Wasakharna ma'a Daud aljibala yusabbihna wat-tayr wa alanna lahu alhadid, tumemsakhirishia majabali Nabillahi Daud. Na haya tutazungumza kwa urefu majabali na kila mtume tutakapokuwa tukizungumzia kila mmoja, yani na aya hizi za Qur'ani ambazo kwamba tunazitanguliza katika mukaddima wetu huu. Asema tumemsakhirishia Nabillahi Daud majabali yusabbihna, yalikuwa yanatoa tasbihi kama anavyotoa Nabillahi Daud, akimtaja Mwenyezi Mungu akisoma Zaburi Nabillahi Daud, basi majabali yanasoma pamoja na yeye, akitoa tasbihi Nabillahi Daud na majabali. Na Nabillahi Daud ana kisa kirefu na mambo yake ya ajabu kama alivyotaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokea ndani ya Musnad al-Imam Ahmad. Sayyidina Daud alayhi salatu wassalam, wakati mwingine akitandikiwa tu ile, yani farasi wake akitandikwa zile nguo za farasi juu, basi yeye husoma Zaburi yote akaimaliza Sayyidina Daud alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo alikuwa akisoma na majabali yakirudia kwa sauti aliyokuwa nayo nzuri Sayyidina Daud alayhi salatu wassalam. Wasakharna aljibal yusabbihna wasakharna lahu aljibal wasakharna jibal yusabbihna bil'ashi wal ibkar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema amemsakhirishia jibali majabali Sayyidina Daud alayhi salatu wassalam, yusabbihna lahu yusabbihna ma'a, yanatoa tasbihi pamoja na yeye bila ashi wal ibkari, asubuhi na jioni, kila siku Nabillahi Daud ilikuwa mara mbili akisoma na majabali vile vile yanatoa tasbihi pamoja na yeye Sayyidina Daud alayhi salatu wassalam, akitoa asubuhi toa asubuhi na jioni. Majabali yanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yana khashya, yana kumcha Mwenyezi Mungu kihakika. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Lau hii Qur'ani tungeteremsha juu ya majabali, lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeiona jabali kwa kunyenyekea na kuogopa kwake ingepasuka pasuka kwa sababu ya kuteremshiwa Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kisha asema ni mfano wa majabali huu tunawapa watu la'allahum yatafakkarun, tunawapa mfano huu watu wapate kuzingatia. Lau ingeteremshwa juu ya majabali Qur'ani ingekuwa ni yenye kupasuka pasuka. Na Mwenyezi Mungu hatoi mfano ambao kwamba hauna hakika wala mfano ambao kwamba hauingia kidini. Ni kuwa jabali lina hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama nyingine ukitaka hakika ni Mwenyezi Mungu alipozungumza katika Qur'ani akisema, wa idha aradna inna aradna al-amana ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Tulipeana amana ala samawati wal ardi wal jibal, tumepeana amana kwa mbingu na ardhi na majabali. Fa abaina an yahmilnaha, yakakataa yale kwa kubeba. Fa ashfaqna minha, waliogopea ni ile khashyatillah, kumuogopa Mwenyezi Mungu, ndo yale majabali yakaogopa kuchukua amana hii ya istimar al-ardhi, ya kuwa wao ndo watakuwa makhalifa katika ardhi. Ni amana walioikataa. Mwanadamu akachukua amana kama hii ya kutaka kutawalia, innahu kana dhaluman jahula, alikuwa ni mjinga mwenye kujidhulumu nafsi yake mwanadamu. Majabali kwa khashya, pamoja na ukubwa na uzito aliokuwa nao, lakini wakaogopa kwa ajili ya kuogopa amana kama hii na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo majabali ni viumbe vya ajabu, vina khashya, vina ibada, vina mambo ambayo kwamba mwanadamu kawaida hanayo. Majabali katika khashya ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanadhihirisha pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumza na Sidna Musa. Sidna Musa akamwambia, Rabbi arini anzur ilaika, Mola wangu na kuomba nangalie, nataka kukuona. Qala lan tarani walakin inzur ila aljabal, Mwenyezi Mungu akamwambia hutoweza kuniona, lakini angalia jabali.
In istaqarra makanahu fasawfa tarani, likiwa jabali litabaki pale pale utaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'ika falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka ana awwalul mu'minin. Alimwambia angalia jabali likibaki pale pale utaweza, lakini kwa khashya, ulama wa tafsiri waelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nuru peke yake, ile pazia ya nuru kuwa amedhihirisha jabali likawa ni kubabaika. Amwambia Musa, jabali lina nguvu kukushinda wewe, likiwa litaweza kutulia basi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika Qur'ani, ametaja mifumo minne ya jabali, ameeleza kwa maana nne. Majabali, waja'alna fiha rawasiya wa alqaina fiha rawasiya wa idha aljibal nusibat wa alqa fil wa idha waljibal arsaha. Ni namna nne hizi ambazo kwamba zimetajwa ndani ya Qur'ani, ambao wanazuoni wa jiolojia wameelezea kuwa ni asli ya vipi majabali yameundwa, au ni namna nne au tofauti nne ya majabali katika Qur'ani. Ama majabali yana alaka karibu na kila mtume aliyotumilizwa katika ardhi, yana alaka na kila mtume aliyotumilizwa katika ardhi. Utaona ajabu, hata wale waliokuwa hawana dini wakati mwingine huona pahala pa kuelekea kwao kwenye ibada ni kuelekea kwenye majabali kama walivyokuwa. Kwa nini? Yote haya tutaangalia insha Allah, kwa nini waelekee sehemu kama hizi. Majabali ni yale yaliyotungikwa katika ardhi. Majabali yanasonga kila siku, ni yenye kutembea kama anavyosema Mwenyezi Mungu, watara aljibala tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra as-sahab sun'a Allah alladhi atkana kulla shay. Mtaona majabali wakati mwingine nyinyi mkaona haya yametulia tu, hayasongi popote, lakini Mwenyezi Mungu asema wa hiya tamurru marra as-sahabi, yanapita kama yanavyopita mawingu. Na wanazuoni wameelezea kupita huku kunakoelezwa kwenye aya hizi ni kule kupita zile tectonic plates zinavyopita katika ardhi. Na hizi tectonic, wale wanao nini masomo ya jiolojia kiangalia, utaona zile movement za tectonic plates, kuwa bara hili lilikuwa likapita likagongana na bara hili, ndo milima ikatokea kadha, milima mbalimbali, ile milima mirefu kama ya Himalaya na kadhalika. Yote haya kuwa katika kuitafsiri aya hii ndo naziona elezea kuwa hutembea na majabali kama Mwenyezi Mungu alivyoahidi, kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Basi na majabali kuna wakati yatakuja kufika mwisho wake, siku ya Kiyama yatakuja kuondoshwa yote. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, iliyopokewa katika Musnad al-Imam Ahmad kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu, lamma khalaqa al-ardh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba ardhi ikawa maddat, ni yenye kuzunguka, hutembea, huyumbayumba, akajalia jaala fiha jibala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia majabali kwenye ardhi, fastaqarrat, yakatulia ardhi ikaweza kuwa ni yenye kutulia baada ya kuwa ilikuwa ni yenye kuyumbayumba. Na kisha akaeleza katika hadithi nyingine iliyopokewa vile vile na Imam Ahmad katika musnad yake, asema atakapokurubia kiyama itaondoshwa, tazulu aljibal, zitaondoshwa yote, majabali yote itakuwa ni yenye kuondosha. Na hii ni kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Taha, yasalunaka anil jibali fakul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Wanakuuliza kuhusu majabali, basi angalia, yote yatafanywa kama pamba siku ya Kiyama, yatakuwa yakitawanyishwa kama pamba inavyotawanyishwa. Fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta, ardhi itabaki tambarare yote, safu moja, hakuna miinuko wala mabonde wala nini, yote imesawazishwa, kila kitu kikawa, itakuwa ni mwisho wa majabali.
Na ameeleza katika aya nyingi vipi mwisho kabla ya kuja kiyama majabali yatakuwa ni yenye kumalizwa. Inshallah katika darasa zitakazoendelea tutaangalia kila mtume na ujumbe wake na uhusiano wake na majabali yalikuja kwa namna gani. Nabiullahi Adam kushuka kwake, ameshuka katika majabali ya Hindi kama ilivyokuja katika tarehe. Nabiullahi Nuhu tumeeleza mwanawe na kisa chake cha jabali na safina yake kama anavyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, istawat ala aljudi, umetua katika mlima wa Judi. Nabiullahi Hud na Saleh watu wake, mpaka ngamia akatoka katika kijiwe ambacho kwamba kiko karibu na jabali, ngamia wa Nabiullahi Saleh na watu wao wakijenga majumba katika milima. Nabiullahi Ibrahim naye vile vile ana alaka na majabali vile vile, alipochinja ndege wanne kutaka imani. Nabiullahi nani Ismail ana alaka kubwa na majabali Safa na Marwa na mamake Hajar alayhi salatu wassalam, alayhi salatu wassalam, na wengine na wengine katika mitume aliyotumilizwa. Nabiullahi Daud ndo huyo mwenye kusabih pamoja na majabali na wengine, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana alaka kubwa na si moja tu, bali majabali mengi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wahi wake wa kwanza umeshuka katika Jabal Nur, amekaa katika Jabal Thawr. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama katika Jabal Uhud, bal akisema Jabal Uhud jabal yuhibbuna wa nuhibbuhu, ni mlima tunaupenda na unatupenda. Nabiullahi Isa azungumziwa kuwa amezaliwa katika Jabal Zaitun, na wengine na wengine. Wote hawa mitume halaka yao ipi? Nabiullahi Musa ndo majabali, amekwenda kuonana na Mola wake mara ngapi katika Jabal Turi, na imetajwa ndani ya Qur'ani Turi Sinin na majabali yote yaliyotajwa ndani ya Qur'ani. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie tustafidi kuangalia viumbe hivi ambavyo kwamba vinamsabih na kumsujudia Mwenyezi Mungu na maajabu katika ulimwengu, na imewekwa kuwa ni kitu cha kutulinda sisi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqqihna wa faqqih lana wa karabatin lana fi dinina ma ahli kutri untha wa dhakar. Allahumma waffiqna wa waffiq al-kulla lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuq al-kulla halalan daima wa la khilla atqiya ulama, nahdha bikulli khairin wa nukfa kulla shar. Allahumma aslih lana kulla ash-shu'un wa akirr bima tarda minka al-uyun, اقض 'anna ya rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusul al-manun, واغفر وارحم واستر أنت خير من ستر، والصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق والخير دعانا بالصدق والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى آل النبي الشرفاء، وعلى أصحابه مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.